Siku ya leo tumeonelea vyema through our sponsor Madam Daktari Bilha kupanga hii mpangilio wamama wakae pamoja. Kando na michezo, kuna mambo mengine tunafundishana yenye inaweza saidia mama nyumbani kutafuta hela asikuwe na ugumu sana. Na tumeonelea vyema kuleta wamama kutoka mbalimbali wajifunze mambo ya health na mambo ya exercise yenye inaweza wasaidia wakakuwa.
Mapomani mwao wengi wananyanyaswa kwa sababu hii huenda hawana hela, hawana uwezo, na kama kuna dhuluma zozote tunawaambia kwamba tuko na area village managers waweze kuwafikishia ripoti na wajue vile ambavyo wanaweza kuwasaidia, kwa sababu ukinyamaza mwishowe tunasikia vilio kwa nyumba, mtu amekufa, huwa si vizuri. Na pia tunachukua nafasi hii kuwashauri wamama ambao wanakaa na wachukuu, watoto wadogo hao wanajiingiza kwa mambo ya ngono mapema. Tunatumia nafasi kama hii pia kuwashauri kwamba wakae na wachukuu hao vizuri na watoto wao wadogo vizuri. Hata tukifungua mwakani wanafunzi warudi shuleni. Na niliona ya kwamba wakati wa likizo tuweze kukaa pamoja na wamama wa Lukhuna, kwa sababu wamama tuko na magonjwa mengi, tuko na stress, tuko na pressure, tuko na diabetes, tuko na arthritis. Na tukaona ya kwamba tukifanya mazoezi ni njia moja ya kuweza kupunguza magonjwa katika miili yetu. Ndiposa nikauliza mwenzangu wa St. Augustine kwamba aweze kutuhost siku ya leo tarehe 4, ili kwamba wamama waweze kuwa na nafasi ya kujienjoy. Kuna wale hata wa kucheza tu rumba, kuna wale wa kucheza football, kuna wale wa kucheza netball, volleyball, na hata kuna wengine wa kuruka tu, na pia tutakuwa na mbio. Ndio maana nilifanya hivyo na nikawa hii ndoto iliweza kutokea na nikaanza kutangaza mwezi wa 11. Ndiposa kuna wengi ambao wamekuja kunisaidia, wamenipea maji, wamenipea mipira, wamenipea na soda, ili baada ya yote hao mama waweze kunywa. Asante.
Sisi kama wamama hasa kwa hii kata ya Kiminini tumefurahi tulivyopata mwito ya kwamba kuna michezo ya wamama leo katika St. Augustine Girl Mixed Secondary School. Tumefurahi kama wamama kwa sababu tumepata mafunzo hata jinsi tunavyoweza kulea wajukuu na kujua haki zetu kama wamama. Tumefurahi kwa sababu miili yetu imechangamka, naamini ya kwamba tunapata afya na hata madawa za presha ninaamini hatutameza. Kama wamama tumefurahi na tunaomba Daktari Madam Bilha aendelee kutuelekeza na atusongeshe kiwango kingine cha matumaini na cha kutusaidia na kutuweka stable in our homes.
Ndio tuko na talent za kucheza, lakini kwa ajili ya shughuli mingi za nyumbani zimeweza kutukaba na tuweze kuonyesha talanta zetu. Sasa tunashukuru sana madam, uweze kuendelea hivyo hivyo ili nasi tuweze tutoke na talanta zetu siweze kuendelea.
Nimeshukuru kwa madamu wetu Dr. Bilha kutuwezesha wamama tuwe na mazoezi na kujenga miili yetu kwa afya nzuri.